Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa iliyopita tulielezana maajabu na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Quraish. Leo tutaendelea kuelezana fadhila na faida kubwa ambayo inapatikana katika Suratul Fil. Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil. Sura hii Mtume anasema man qara'aha fi saffil qitali inhazama as-saff athani. Mtume anasema man qara'aha, mtu yoyote atakayesoma sura hii fi saffil qitali, katika safu za kwenye vita. Ikiwa Waislamu wameenda vitani wakiwa wamepanga safu zile, basi ukiisoma hali ya kuwa upo katika safu wewe, basi Mtume anasema inhazama safu thani, utaishinda mpaka safu ya pili. Safu ya kwanza ile ya makafiri na safu ya pili ya nyuma yake, basi utawashinda wote kwa kuisoma hii Suratul Fil. Lakini Mtume akasema waman qara'aha fi wajhi al-aduwi wa khadhalahu Allah. Mtume anasema mtu yeyote atakayesoma sura hii mbele ya adui yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa nguvu mtu huyo na atamdhalilisha adui yule kwa kumshinda. Kwa faida mbili hizi ukizisoma katika vita, basi ya kwanza unawashinda maadui yako mpaka safu za mwisho na safu ya pili. Lakini pia faida ya pili, utamshinda adui yako ukiwa kwenye vita. Ukisoma sura hii, basi Allah atakujalia utapata haya. Usiache kufuatilia hizi darsa, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri inshallah. Dumu, soma, itumie Suratul Fil katika mambo yako yote. Mwenyezi Mungu atakubariki inshallah. Tukutane katika pati inayokuja. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.